Dalili namba moja ya mtu mwenye kiburi, ana ugumu wa moyo na kutokuamini. Ugumu wa nini? Wa moyo na kutokuamini. Kuna mwingine anaweza kuambiwa, wewe jambo lako hili inatakiwa uende kupona pale Ngurumo ya Upako. Anasema siwezi. Siwezi. Kwanza sio dini yetu, siwezi. Hata iweje siendi. Ugumu wa moyo. Sometimes kiburi, unaweza kupewa kazi uifanye, unasema hata iwe vipi sitekelezi. Hivyo je, kuonaga mtu unampa kazi atekeleze lakini haitekelezi? Kiburi hicho. Bwana, ili uweze kufanikiwa mfuate mtu fulani. Simfuate. Kwani yeye nani? Hata mimi mwenyewe sinaweza. Yaani mimi nimfuate mimi kabisa. Yaani anajiona yeye. Watu tupo kwenye hiyo ndio point yetu namba moja. Na kuna mwingine unaweza kuongea naye, unamuuliza swali, hajibu. Yaani unamuuliza, bwana hii ndio inakuwaje hii? Unafahamu ile? Hajibu. Hakujibu. Kiburi hicho. Haujibu. Bwana nenda kajibu, kuna shtaka nenda kalijibu. Kwani yeye hajaona? Yeye kwani hajaona kama pale pamevunjwa? Hajaona. Yeye mwenyewe ameona maharage yameungua. Alafu ananiuliza nani ameungua na wakati mimi nilikuwa mle ndani. Ajibu. Kiburi. Wana moyo wa ugumu na kuto kuamini. Na mwingine anasema siwezi kunyenyekea. Ha, nikanyenyekee pale kwa Pastor Rich. Nyenyekea, siwezi. Mimi lakini unakuwa wakali, siwezi kunyenyekea. Kuna mwingine anaweza kukuta tu changamoto tu ya ndani, mtu anashindwa kunyenyekea tu hata kwenye ndoa, kunyenyekea tu. Kuna wengine wafanyakazi, yaani mfanyakazi yupo kwenye ofisi yako, hata bosi tu amnyenyekei. Inatakiwa ujinyenyekeze. Haleluya. Hiyo namba moja. Sijui tumeielewa namba moja. Jiulize, umo au umekoswa koswa? Unaweza kukuta mguu umebaki, mguu mmoja mmoja, alafu umeingia mzima. Hapo hapo nakutangazia upone kwenye hilo eneo namba moja, pona. Pona katika jina la Yesu Kristo. Pona katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hivi ulishaonaga wale watoto sometime unaweza kuwa unamuongelesha au mtu fulani unaweza kuwa unamuongelesha afu mwisho wa siku afanye hivi. Yaani wakati unamuongelesha anafanya wewe kafagie nje. Ah, zidi naye. Ah. Basi ili somo mmetamani na watoto wenu wangekuwepo. Na waona, naona namna gani hata yule mfanyakazi wako wa ndani umetamani angekuwepo. Au anasikiliza tu. Au unaona unatamani hata mdogo wako yule au yule brother au yule kaka. Naye angekuwa anasikiliza, angemponyesha, angepona. Nalituma neno kwao ndugu hao, likawaponyesha, likawaponyesha kabisa. Point namba 2. Dalili namba 2 ya mtu mwenye kiburi, ana roho ya madai, haoni jema hata moja. Sijui umeielewa hii.
Dalili ya mtu mwenye kiburi. Dalili ya pili, ana roho ya madai, haoni jema hata moja. Umefanyia mengi, ana roho tu ya madai. Yaani hata jema haoni. Nimekumbuka moja ya roho ya kiburi, nimemkumbuka. Hii lazima nitolee hata mfano. Nimekumbuka wale jamaa nilio wasupport vitu fulani hapa. Siku nimeenda nao Arusha watu kadhaa. Kwa nini mimi hujanipeleka? Na mimi hebu angalia, yani amesapotiwa, amependwa, amefanywa kila kitu. Roho ya kiburi hiyo. Lakini tu hakuwepo naye kwenye ile ziara ya kwenda Arusha. Kwa nini na mimi hakunipeleka? Kwa nini? Kwa nini mimi hakunipeleka? Afu atapelekaje wale wengine vikaragosi tu wale? Hiyo ni roho mbaya. Hiyo roho mimi sipendi iwe kwenye maisha yako. Sijui inaeleweka. Yaani mtu haoni jema hata moja. Yaani ana roho tu ya madai. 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 Sijui hii imeeleweka. Yaani haoni jema. Yaani wewe unafanyiwa mema mema mema, moja tu hoja. Kuna uwezekano wakati mnachukua chakula kwenye ile nini self service, si ndio? Kuna uwezekano wakati tunachukua chakula kwenye self service, wewe labda ulikuwa wa mwisho, umeenda we umekuta wali na tumaharage, sufuria la mwisho lilikuwa na vipande vya kuku, limeisha. Unafika umeona wachoyo kweli wale. Yani shukuru hata kwa hiki cha kwanza ulichokipata. Kunawezekana ungekikosa. Hiyo vipi inaingia vizuri? Hiyo kama na wewe kuna sehemu ipo roho hiyo, iondoke. Iondoke kabisa. Isiwe sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tunapona?